Allahi wabarakatuh. Masaul khair ya ikhwani. Leo baada ya muda mrefu kupita kidogo, hatujaingia katika somo letu la Arabic kulingana na afya kidogo, changamoto na bize bize za hapa na pale. Alhamdulillah, Allah ametujalia leo kurejea na kitu kizuri tutakwenda kujifunza katika siku hii ya Ijumaa. Leo ni siku ya Ijumaa, siku tukufu. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na imani sote tumesoma Suratul Kahfi. Leo nimewaandalia kitu ambacho katika Kiarabu ukitaka kusema ninacho, au kwa Kiingereza tunasema mfano I have something, nina kitu fulani, mfano hivi. Sasa kwenye Kiarabu utasemaje? Tutasema hivi. Imegawanyika katika sehemu kama tatu: mutakallim, mukhatab na ghaib. Lakini leo hii tutaangalia katika mutakallim, nafsi hii moja, unajizungumzia wewe mwenyewe, ninacho au cha kwangu. Sawa? Unatumia ya. Hii ya kwenye Kiarabu tunaita nini? Mai. Mai ya kujimilikisha cha kwako, mfano my book. Sawa, mfano hivyo tunatumia nini? Ya. I have a book, nina kitabu. Tunatumia nini? Ya katika lugha ya Kiarabu. Kuna njia mbalimbali, lakini njia yetu leo sisi tutatumia nini? Ya, ambayo ni hiyo iyaya. Sasa ukitaka kusema hivi ninacho au nina kitu fulani katika lugha ya Kiarabu utasemaje? Tutaleta mfumo kama story fulani hivi, lakini ikiwa na ya ya milikishi mwishoni hapo, ikionyesha kitu fulani cha kwangu. Tutaanza hadha baiti. Hadha tumeshajifunza asmaul ishara. Kwa sababu hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Mwanzo tulisema hadha baitun, hii ni nyumba. Sasa unataka kusema hii ni nyumba yangu, utasemaje? Mwisho wa baitun unatia ya kule mwisho, na ile kabla ya herufi baada ya ya amida ta moja ya unatia kasa moja hivi, hadha baiti, hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Unataka usema ndani ya nyumba yangu kuna bustani nzuri, utasema hivi fihi hai, sorry, unataka kusema hivi hii nyumba yangu ni nzuri, unasemaje? Baiti jamilun, baiti jamilu, hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Baiti jamilun, nyumba yangu ni nzuri. Ndani ya nyumba yangu mo kuna bustani ndogo, unasema hivi fihi hadiqatun saghira, fihi, ndani ya nyumba yangu, hadiqatun saghira, kuna nyumba, kuna bustani ndogo. Kwa hiyo tunasema fihi tayari kuja pale, inshallah tutajifunza siku nyingine. Hadhihi ghurfati, hii ni ghorofa yangu, sorry, chumba changu. Hadhihi ghurfati, hiki ni chumba changu. Kwa ya milikishi imekuja mwisho. Tuendelee story yetu. Ndani ya chumba changu hicho, fiha nafidhatun, fiha nafidhatun kabira, kuna madirisha makubwa. Fiha, ndani ya chumba changu, nafidhatun kabira, kuna madirisha makubwa. Sawa. Wa mirwahatun jamila, na feni nzuri. Feni kwa Kiarabu tunasema mirwahatun, ile panga boy. Wa fiha mirwahatun jamila. Hadha sariri, hiki ni kitanda changu. Wa hadha kursiyun, na hiki ni kiti changu. Hadha sariri, sawa, hiki ni kitanda changu. Wa hadha kursiyi, wa hadha kursiyi, na hiki ni kiti changu. Tumesema kursiyi kwa sababu mwisho kursiyi kuna ya ina shadda, imeongezeka aya ya pili na kuwa kursiyi, ya ya milikishi. Wa hadha maktabi, saa na hii meza yangu. Saati, saa yangu. Wa qalami, na kalamu yangu. Wa kitabi, na kitabu changu. Ala almaktabi, kipo juu ya meza. Tumeshajifunza hurufu jaru ala bimaana on. Ko saati wa qalami wa kitabi ala almaktabi, ipo juu ya meza. Wa haqibati tahta almaktabi, na mkoba wangu, begi langu lipo chini ya meza. Kwa tahta maana yake chini. Kwa leo tutaishia hapo. Muhimu zingatia hivi, ukitaka kusema cha kwangu, hakikisha mwisho wa neno lako unatia ya ambayo ni mai. Ya maana yake nini? Ma mfano qalami, qalamun, qalami, kalamu yangu. Mfano kanzu, unasema kamisi, kanzu yangu. Simu, hatifi, jawali, kwa mfano kama wa hivyo. Kwa hiyo zingatia hivyo.
Kwa swali lolote usisite utafuta namba 0674 903 533. Tunajifunza mengi zaidi. Njoo kwenye group la WhatsApp tutafanya mazoezi ya Kiarabu, utafurahi zaidi. Alhamdulillah, kuna watu ambao walianza mwanzo, sasa wapo katika hatua nyingine. Sina la ziada, ni wangu kusema maasalama.